Wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf adhim. Waislamu, katika darasa iliyopita tulielezana faida ya kuisoma aya ile kul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, tukaitoa faida zake insha Allah, na leo tutatoa faida hii inasema tataallaqu bitalabi rizqi wa fathu tijarati wal mahabbati. Dua hii inashikamana na kuongeza riziki zako na pia inafungua milango ya biashara na pia dua hii inazidisha mapenzi. Asema yaktubu wa yashrabu. Dua hii utaiandika kwenye karatasi kisha utaitia katika chombo cha maji na kisha maji yale utakuwa unakunywa. Wayamsahu biljasadi minha, na maji mengine utakuwa unakogea kwa dua hii. Basi fayarzuquhu Allahu bila taabi wala mashaqqa. Dua hii ukiandika kwenye karatasi kwa zafarani, kisha karatasi ile ukaitia katika chombo cha maji, kisha maji yale ukawa unakunywa na mengine ukawa unakogea, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa riziki bila tabu wala mashakati, na atakupa riziki bila ya mashaka. Na akasema pia wayaktabu fil waraqi wayuktabu fil waraqi, na dua hiyo ukiandika kwenye karatasi kisha wataallaka ala babi dukani tajiri. Dua hii ukiandika kwenye karatasi kisha ukaiweka katika mlango wa dukani kwako, mlango wa biashara, basi Mtume anasema riziki zako, biashara zako zitakuwa nzuri kabisa na utauza mauzo mazuri. Dua hii ukiandika kwenye karatasi kisha ukiweka katika mlango wako wa duka, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakujalia biashara zako zitakuwa nzuri na duka lako wateja wengi watakuja. Dua yenyewe inaanza hapa kama mnavyoiona, alafu inakuja mpaka hapa kama unavyoiona, na hii aya hapa chini yote unaiandika. Hii ndio dua ambayo unatakiwa uiandike katika karatasi kisha unaibandika katika mlango wako wa dukani, basi riziki zote zitakuja na biashara zako zitakuwa nzuri kabisa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nakupa maelekezo tu kwa sababu hizi dua ni ndefu, lakini wewe nenda kaandike dua hii hapa unavyoona na hii hapa mpaka hapa. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala atakujalia mambo yako mengi yatenda, biashara zako nyingi zitafunguka kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane katika darasa zinazokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.